Kama ni youth, tachukua ndugu zangu hapa hapa. Ni kina mama ni hapa hapa. Ni wazee ni hapa hapa. Jina langu ni Ngao, na Ngao kulinda watu wako. Ndio akakwambia huyu wimbo wa taifa nitaja mimi, haki iwe ngao na mlinzi. Mimi tu. Ha, Mwanyoha atajwa.
Uchaguzi wa chama cha ODM mashinani katika kaunti ya Kwale unatarajiwa kuchukua mkondo tofauti raundi hii, ikiwa ni baada ya Sheikh Juma Ngao ambaye anawania nafasi ya wenyekiti wa chama hicho kudhihirika kuwa na uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wafuasi na wakereketwa wa ODM Kwale. Sheikh Juma Ngao ambaye alitembelea maeneo ya Ramisi, Lungalunga, Mwena, Mwereni na Menza Mwenye miongoni mwa maeneo mengine, akieleza sera, aliweka wazi kuwa wakati umewadia kwa chama cha ODM kuchukua nafasi na hadhi yake ya kitambo katika kaunti ya Kwale.
Hatuna wabunge, hatuna MCAs na hatuna gavana. Tumewachiwa senator na women rep. Sasa yuatakarudishwa huyu Mwanyoha afanye nini kama chama kwa that level? Hakina mbunge, hakina MCAs, hakina gavana. Yuatakarudi akafanye nini huku ODM? Ndio ODM imekufa, imezikwa Kwale. Nataka mimi na nyinyi sasa tuifufue.
Aidha, Ngao akusita kuwasuta wanaoeneza propaganda kuwa eti hafai kuwania kiti hicho kwa kusema yeye si mkazi wa Kwale, akiweka bayana kuwa amezaliwa na kulelewa Kwale, zaidi akidokeza kwamba ukabila hauna nafasi katika chama cha ODM.
Unazungumzia ati Juma Ngao Mduruma wa Mombasa. Sasa yule Shakili Shabiri ni Muhindu wa Bombay, asipigie kura. Yule Junet Mohamed ni Msomali Northeastern, asimama Ujaluoni kura na yapita, tukamfukuze. Profesa vipi huyu ambaye hajui globalization? Na si Mduruma wa Mombasa. Na yeye basi kama mtu Mombasa Mduruma na yeye sio jinga Kilifi, ni mdigo wa wapi? Mwasa mgavana ukia aende Kilifi ndo kwa. Wa Mangazi Ruma. Hii ni petty politics. Kuna ndugu yangu Kiliko alisema Mombasa Kechangamwe miaka 15, Kennedy Kiliko, na ni Mkamba. Alikuwa mzuri. Angu ya Mzee Kajembe ni Mzanzibari. Miaka 30 twampiga kura jogo Mzee Kajembe. Alikuwa tumfukuza. Hizi ni fikra za wasomi kwamba si kabila inayoongoza na si rangi yako, ni elimu na kujua mambo. Sasa kama huyu bwana profu asema ukabila sasa kwa gavana mtapata basi. Ukiona mtu ana jina kubwa profesa sijui nani, lakini azungumza ukabila century 21 global, huyo kaachana nayo. Huyu sijui kwa dunia gani. Mombasa gavana nani? Abdul Samad ni Mduruma, ni Mbajuni, si Mwarabu yule. Lakini tuangalie Waarabu, globalization. Amezaliwa Kenya, babake Sharifu Nasiri ni Mkenya, si Mwarabu, gavana Mombasa. Kuna Kibokoni hapo, Mwembe Tayari, Changamwe. Sasa ukimsikia mtu akwambia yule Ngao ni Mduruma wa Mombasa, simkatalie.
Kwa upande wao, wafuasi na mabalozi wa chama cha ODM Kwale waliokuwa wameandamana na Sheikh Juma Ngao walimiminia sifa tele, wakionekana kuwa na imani kubwa naye katika kuhakikisha amefufua chama hicho Kwale.
Kunao miradi kama hiyo ya kupeana mikopo katika revolving fund, ni mradi ambao yuko nao tayari na anataka kuuleta hapa Kwale kwa wenzake ili na nyinyi muweze kufaidika. Mambo ambayo tungeyapata katika hii miula yote ambayo amekuwa nao Mwanyoha, lakini kwa sababu ya hali ya Mwanyoha ya ulafi na ubora mimi wake, project kama hizi hakuweza kuzileta kwetu, na ziko katika chama cha ODM kwa ajili yetu sisi. Tofauti na akina Mwanyoha, hatutashuhudia tena masala ya kuletwa nafasi za nomination kutoka kwa watu wa nje kama inavyofanyika sasa.
Hapo mwanzoni tulikuwa na ODM. Tulikuwa ukifika mahali unaambiwa ni orange.
Saa hii hakuna kitu. Lakini tuna imani ya kwamba kwa sababu Ngao amerudi, inshallah mambo yatakuwa mazuri. Hizo nominations zenye zinapewa watu wa huko nje zitapewa sisi watu wa Kwale.
Kwa hivyo kama Sheikh Juma Ngao umekuja na mfumo mzuri wa kwamba wewe mwenyewe unataka kusimamia hili swala, sisi tunaweza sema Mwereni hii ama Kwale nzima imepona. Ukweli ni kwamba twakuunga mkono Shekhe, na malengo yetu ni kwamba haya ambayo Najma ametuambia hizo sera, mwanzo tumeridhika.
Natokea Ramisi Ward. Salamu zenu kwa watu wa Ramisi, tumejipanga. Waniambie je, waambie tumejipanga na nyinyi je, mmejipanga na Sheikh Juma Ngao? Muko tayari kuwa vyama chama ni mchukue uongozi wa chama?
Na mtaona hakuna mtu ambaye kuja na sera kama hiyo atasema. So mjue ni mtu mkichagua mazuri zitatokea baadaye.
Pwani yote ni wafuasi wa baba, si ni kweli? Chama imekufa katika Kwale pasipojulikana kwa nini imekufa. Viongozi vyetu tuliokuwa nao mbeleni ndio wametubwaga. Lengo na dhumuni ni Sheikh Juma Ngao achukue uongozi wa chairmanship katika chama, tuweze kufanya mabadiliko katika Kwale, na yale mazuri yote zimepita na nje zipite ndani.
Ni uchaguzi wa ODM mashinani Kwale umepangiwa kufanyika tarehe 27 mwezi huu wa Novemba. Jonathan Mwanzia nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Kwale.